Siku sita imerudi nyuma, Sabato la Yahweh nalo laingia. Kazi ya siku sita imerudi nyuma, Sabato la Yahweh nalo laingia. Tumeingia katika furaha tuliyoandaliwa na Yahshua Masihi. Tumeingia katika furaha tuliyoandaliwa na Yahshua Masihi. Imani yako ndugu itakuwezesha kuifurahia siku ya Sabato. Imani yako ndugu itakuwezesha kuifurahia siku ya Sabato. Tumeingia katika furaha tuliyoandaliwa na Yahshua Masihi. Tumeingia katika furaha tuliyoandaliwa na Yahshua Masihi. Twanyenyekea mbele zake Muumba wetu, twaomba kutakaswa kwa damu ya Yahshua. Twanyenyekea mbele zake Muumba wetu, twaomba kutakaswa kwa damu ya Yahshua. Tumeingia katika furaha tuliyoandaliwa na Yahshua Masihi. Tumeingia katika furaha tuliyoandaliwa na Yahshua Masihi.
Wapendwa, ni siku nyingine njema ambayo Muumba wetu ametuwezesha tukaweze kuwa pamoja kwa mara nyingine ili tukaweze kusemezana neno lake. Kwa majina naitwa Joseph Njenga na tutaweza kujifunza kuhusu tofauti ya siku za ibada. Kama jinsi tunavyofahamu, kunazo siku tatu ambazo watu wameteua kwa ajili ya ibada na kunayo siku ambayo Muumba wetu mwenyewe alichagua kwa ajili ya watu wake, wale ambao ameweza kuwaita. Na hivyo wapendwa, siku hii ya Sabato tukisoma katika kitabu cha Isaia 56, tukianzia pale moja, Muumba wetu anazungumza kuhusu siku yake ya Sabato ambayo anasema hivi katika mstari wa pili ya kwamba tutasomewa.
Heri afanyaye haya na mwanadamu ayashikaye sana, azishikaye Sabato asizivunje, auzuiaye mkono wake usifanye uovu wowote.
Kwa hivyo Muumba wetu anasema ni heri afanyaye haya, mwanadamu ashikaye sabato asizivunje. Na hivyo kama jinsi tunavyofahamu ni kwamba siku ambayo Muumba wetu ameteua kama sabato ni siku moja tu, na ndiposa amri katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wake wa 8, neno la Muumba wetu linasema vipi? Kutoka ni 20 mstari wa 8, inasema
Ikumbuke siku ya Sabato, ikumbuke siku ya Sabato itakase.
ikumbuke siku ya sabato uifanye nini? Uitakase. Kwa hivyo ni siku ya sabato ndiyo inayokumbukwa, bali si sabato si kwamba unaweza kufanya siku yoyote sabato, bali kuna siku ambayo Muumba wetu ameweza kuteua kama siku ya watu wake kupumzika. Na kando na kuweza kuteua siku hii, hebu tuone Muumba wetu alifanya nini katika kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 1, ambapo alipofanya mbingu na nchi na akamaliza kazi zake zote na akapumzika siku hiyo. Kuna jambo ambalo alifanya. Hebu tusome mstari wa pili katika kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 2.
Na siku ya saba Yahweh alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Kwa hivyo Muumba wetu alifanya kupumzika siku hiyo ya saba na akaweza kuitakasa na kuifanya siku ya Sabato. Hebu mstari wa 3, kuna jambo la maana ambalo Muumba wetu aliweza kufanya.
Yahweh akaibarikia siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Yahweh alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoumba na kuifanya.
Kwa hivyo Muumba wetu tunaona kwamba alipoiteua siku hiyo, hakuiteua tu na kusema watu wakaweze kupumzika, bali aliweza kuibarikia na kuitakasa. Na hivyo ndipo tumesoma katika kitabu cha Isaia 56 mstari wa 2 ambayo inasema heri ama amebarikiwa mtu yule. Neno heri linatumika pia wakati mwingi kumaanisha amebarikiwa mtu yule mwanadamu aishikaye siku ya Sabato na kuitakasa. Na hivyo Muumba wetu alituweza kutuwekea mambo mawili ambayo ni baraka na laana. Ni mtu mwenyewe akaweze kuchagua kama utaweza kushika amri zake ama ukaweza kufuata maneno ya wanadamu. Katika kujiamulia kumpendeza Muumba wetu, tunaona kwamba jambo hili ni la kutoka katika moyo na sio kulazimishiwa mtu akaweza kuambiwa ufanye hivi, bali ni katika moyo wako kupenda na kuweza kufanya jinsi Muumba wetu anavyopenda. Hebu tuone amri hii, je, ilikuwa ya wana wa Israeli peke yake ama ni jambo lipi liliweza kufanyika? Hebu tuone kwanza Isaya anasema vipi wageni au watu wa mataifa ambao wataweza kushika siku ya Sabato. Muumba wetu anasema vipi? Isaia ni 56 mstari wa 6.
Na wageni walioandamana na Yahweh ili wamhudumu na kulipenda jina la Yahweh kuwa watumishi wake, kila aishikaye Sabato asiivunje na kulishika sana agano langu.
Aha, mstari wa 7.
Nitawaleta hao nao hata mlima wangu mtakatifu na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala. Wakafara yao na dhabihu zao zitakubaliwa juu ya madhabahu zangu, kwa maana nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote.
Kwa hivyo Muumba wetu kwa kutumia nabii wake Isaia tunaona kwamba anasema kwamba wale watu wa mataifa nao wanaruhusiwa kushika Sabato, ya kwamba wageni walioandamana na Yahweh ili wamhudumu na kuipenda jina lake. Katika Biblia ya Kiswahili tumeona ikisema Bwana, na tutaweza kujifunza siku nyingine kuhusu jina hili Bwana. Lakini katika lugha ya Kiingereza, Word of Yahweh, tunaona also the sons of the stranger that join themselves to Yahweh to serve him and to love the name of Yahweh, to be his servant, everyone that keepeth the Sabbath from polluting it and taketh hold of my covenant. Kwa hivyo wapendwa, kulingana na andiko ambalo tumesoma, tunaona si jina Bwana lilikuwapo pale, Na kwamba tunaona kwamba kuna ufalme ambao ulikuja na ukabadilisha majina katika neno la Muumba wetu, na ndiposa wakati tutakusomea maandiko utapata tunasema Yahweh ama Yashua badala ya majina ya miungu ambayo yamewekwa katika neno la Muumba wetu. Hivyo tutaacha hayo kwa sasa, ila tunaona kwamba wageni ambao wataambatana na Yahweh na kulipenda jina lake na pia kutunza sabato zake, Muumba wetu anasema atawaleta na nyumba yake itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Lakini wapendwa, kama jinsi tunavyoona katika mada yetu ya siku ya leo, tutaweza kuzungumzia tofauti ya siku za ibada. Hebu tuone Muumba wetu ananena vipi na nabii Isaia katika kitabu cha Isaia 9 mstari wa 14. Muumba wetu anasema vipi kuhusiana na hizi siku tatu ambazo tunaona, kwa sababu tunayo siku ya Ijumaa na tunayo siku ya Sabato na pia tunayo siku ya Jumapili. Muumba wetu alitabiri kuhusiana na matengano haya matatu kupitia nabii Isaia, akasema vipi? Isaia ni 9 mstari wa 14.
Kwa sababu hiyo Yahweh atakata katika Israeli kichwa na mkia, kuti na nyasi katika siku moja.
Kwa hivyo Muumba wetu anasema kupitia nabii wake Isaia kwamba Yahweh ataweza kukata katika Israeli kichwa na mkia, kuti na nyasi. Anaposema katika Israeli kwamba tunajua neno hili linatoka Israeli ama linatoka Yerusalemu, na kunao wengine ambao waliweza kujiitanisha na Yerusalemu, lakini katika mienendo ya kutii na kufuata maagizo wakawa ni wale watu ambayo Isaia alitabiri katika kitabu cha Isaia 8 mstari wa 23. Hebu Isaia alisema vipi katika kitabu cha Isaia 8 mstari wa 23? Anasema vipi? Isaia ni 8 mstari wa 23, 13, samahani. Isaia 8 mstari wa 13. Neno la Muumba wetu likasema vipi?
Yahweh wa majeshi ndiye mtakayemtakasa, na awe yeye hofu yenu, na awe yeye utisho wenu.
Kwa hivyo tunaelezwa kwamba tumuogope Yahweh Muumba wetu, bali tusiweze kuogopa wanadamu. Na hivyo wapendwa, kuna jambo ambalo Mwokozi wetu pia alisema katika kitabu cha Marko. Marko ni 7 mstari wa 7, ambapo Mwokozi wetu alipokuwa hapa duniani aliweza kutuambia watu wanamwabudu bure kwa kufuata mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Na hebu tusomewe katika andiko hilo.
Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Kwa hivyo wapendwa, kama jinsi tunavyoona ni kwamba Muumba wetu anasema wale watu ambao wanafuata maagizo ya wanadamu wakifikiria kwamba wanamfurahisha Muumba wetu, tunaona kwamba Muumba wetu anasema wanamwabudu bure, kwa sababu Muumba wetu anayo sheria yake na hajampa mwanadamu yeyote ruhusa ya kuweza kulaani siku yake ya Sabato na kuweza kubariki siku nyingine. Na ndiposa mwana wa Adamu naye alipokuja akasema yeye ndiye Bwana wa Sabato, ama yeye ndiye mkuu wa siku ya Sabato. Lakini kuna mtu ambaye alitokea kama jinsi tumeona katika kitabu cha Isaia, yeye mwenyewe atakata katika Israeli kichwa na mkia, kuti na nyasi. Hebu tuone kuhusiana na kukatwa ambapo tutazungumzia baadaye katika kitabu cha Wathesalonike wa pili 2 mstari wake ni wa 6 ama wa 8. Hebu tusome kuhusiana na yule mpinga Masihi ama yule mtu ambaye ni mwasi sheria katika kitabu cha Wathesalonike wa pili 2 mstari wa 7.
Hapo ndipo atakapofunuliwa yule mwasi ambaye Mesia atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake.
Alafu endelea.
Yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani, kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo.
Kwa hivyo tunaona Muumba wetu anazungumza kuhusu kuja kwa yule mwasi au mpinga sheria au yule ambaye anaasi sheria na ndiye mpinga Masihi, ambaye tunaona kwamba yule kuja kwake atakuja akiwa amewezeshwa na shetani na kwa nguvu na uwezo na maajabu mingi ambayo ataweza kufanya hata miujiza katika siku hizi za mwisho. Na hivyo tunaona kwamba watu wa siku hizi wanapendezwa na mambo ya miujiza na mambo ya kuahidiwa jinsi watatajirika na mambo mazuri mazuri ambayo ni ya kidunia, ambayo tunayo yatamani katika siku hizi za mwisho. Ila watu wa Muumba wetu, kuna jambo ambalo tunafunzwa kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Yahweh, nayo mengine mtafanya nini? Mtaweza kuzidishiwa. Na hivyo wapendwa, tunaona yule mtu ambaye anakuja ambaye ndiye mpinga Masihi, ama yule muasi. Andiko linazungumzia kuhusu yule muasi ama yule mpinga, yule muasi. Inaposema muasi katika kitabu cha Yohana wa kwanza 3 mstari wa 4, ni kwamba kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Kwa hivyo tunaona yule ambaye anakuja akiwa amewezeshwa na shetani ni yule ambaye anakuja na kupinga zile amri za Muumba wetu ambazo aliweza kumkabidhi Musa baada ya yeye mwenyewe kuhubiri na wana wa Israeli wakashindwa kustahimili, akaweza kuwaandikia wawe wakiyakumbuka. Na hivyo huyu muasi katika kitabu cha Yohana wa kwanza 3 mstari wa 4 tunaona ni yule ambaye anapinga amri za Muumba wetu na ambaye tutaweza kusoma baadaye katika neno la Muumba wetu katika kitabu cha Danieli. Hebu turudi katika kitabu cha Isaia. Isaia ni 9 mstari wa 14, tuendelee mstari wa 15 tuweze kujua kichwa ni nani na mkia ni nani, ili tuweze kuenda tukifafanukiwa zaidi kuhusiana na neno la Muumba wetu kuhusu siku hizi tatu za ibada ambazo tulizipata. Hebu tusomewe 9:15.
Mzee mwenye kuheshimiwa ndiye kichwa,
Mzee mwenye kuheshimiwa ndiye kichwa.
na nabii afundishaye uongo ndiye mkia.
Kwa hivyo huyu mzee mwenye kuheshimiwa sana ndiye kichwa. Na huyu mzee jinsi tunavyofahamu katika kitabu cha Mathayo, Mathayo ni 9, 23 mstari wa 9, neno la Muumba wetu linasema vipi?
Wala msimwite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
Tunaona neno la Muumba wetu linatueleza kwamba tusimwite mtu baba hapa duniani kwa sababu baba yetu ni mmoja aliyeko kule mbinguni, Yahweh wa majeshi. Na hivyo katika dunia hii tunaona kunaye mtu ambaye anaitwa Baba Mtakatifu. Shalom. Kwa hivyo tunafahamu kwamba yule mzee mwenye kuheshimiwa sana ndiye kichwa ambaye kilikatwa katika mwili ule, na nabii afundishaye uongo ndiye mkia ambaye amekatwa, naye ndiye anayeongoza kundi lingine siku ya Ijumaa. Hivyo wapendwa, kama jinsi tunavyofahamu kuhusiana na siku hizi tatu ni kwamba kunaye mzee mwenye kuheshimiwa sana ambaye ndiye kichwa, naye pia tunaye nabii afundishaye uongo ambaye ndiye mkia. Na kama jinsi tunavyoona katika hizo siku tatu zimefuatana vyema vizuri, na siku ambayo inaongozwa na watu wengi zaidi ni siku hiyo ya Jumapili ambayo mzee huyu ameweza kuongoza na kuweza kupeana sheria kwamba watu wakaweze kufuata siku hii. Na tukisoma katika katekism siku nyingine tutaweza kuona ushahidi wa mambo haya, na kwamba hatusemi tu mambo ambayo tumeweza kufikiria ama kuweza kuweka kwa midomo yetu bure, bali tutaweza kupatiwa ushahidi zaidi kutokana na andiko ambalo huwa wanasoma, ambayo ndiyo katekism ya kanisa la Katoliki, na ambayo ndiyo Wakristo wengi wanafuata mafundisho hayo bila kufahamu kwamba mafundisho hayo ni ya wanadamu na hayuko katika maandiko. Wapendwa, tumeweza kusoma tukaona mzee mwenye kuheshimiwa na tukaweza kuona mkia. Na je, Kwa sababu mwili huu umekatwa, umeondolewa kichwa na umeondolewa mkia. Hebu tuone mwili umebaki, ambayo sasa tuone mwili huu ni nini? Wanaposema mwili wanamaanisha nini, na kichwa cha mwili huu sasa umekuwa nini? Kwa sababu tunaona umeweza kukatwa. Katika kitabu cha Wakolosai 1 mstari wa 18, hebu tusomewe tuweze kuona jambo hili. Wakolosai ni 1 mstari wa 18.
Naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kusanyiko, naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote.
Kwa hivyo tunaona Mwokozi wetu ambaye ndiye Yeshua Masihi, kama jinsi tunavyosema, tutaweza kuzungumzia jambo kuhusu jina siku nyingine. Yeye ndiye mzaliwa wa kwanza na ndiye kichwa cha mwili, na tunaona neno la Muumba wetu linatueleza mwili ni kanisa. Kwa hivyo zile zingine pia ni makanisa ama makusanyiko. Tutaweza kuzungumzia pia kuhusu kanisa. Umesikia msomaji wetu hajaweza kusoma kanisa kama jinsi imeweza kuandikwa. Tutaweza kujifunza siku nyingine kuhusiana na jina kanisa ambalo tuliweza kuandikiwa, lakini kulingana na neno la Muumba wetu tukisoma katika neno katika kitabu cha King James Version tunaona, and he is the head of the body, the assembly, who is the beginning, the firstborn from the dead, that in all things he might have the preeminence. Kwa hivyo kulingana na andiko hilo tunaona ni kusanyiko, ndiye kichwa cha kusanyiko. Lakini jina kanisa tutaweza kuzungumzia siku nyingine, tukaweze kujua lilitokana na jambo lini, jambo gani church, kuhusiana na jina church. Kwa hivyo tumeona Mwokozi wetu ndiye kichwa cha mwili ule, yaani cha kusanyiko la kweli. Kwa hivyo kunaye ambaye ilikatwa ambayo ni kichwa na kunaye mkia. Kwa hivyo pia hii kichwa na mkia bado ni makusanyiko mengine tofauti ambayo yanafunzana maneno ya wanadamu. Na hivyo wapendwa, tumeweza kujifunza jambo hili na ningependa tuone katika kitabu cha Isaia hapo 9 mstari wa 16. Je, Muumba wetu anafurahishwa na mambo hayo ambayo watu wale wanasema kwamba wameokolewa kwa imani na siku ni siku na haina shida? Hebu Muumba wetu anasema vipi kuhusiana na vijana wao na watu wale?
Kwa maana wao wawaongozao watu hao ndio wawakoseshao, na hao walioongozwa na watu hao wameangamia.
Kwa hivyo wawaongozao watu hao, wale wanaoongozwa na yule mzee mwenye kuheshimiwa sana na wale wanaoongozwa na nabii mwenye kuheshimiwa sana, kwamba wao ndio wawakoseshao. Na je, kwa sababu wanawakosesha wale watu wataponyoka kwa wale watu nabii na mzee kwa jinsi gani? Kwa sababu Muumba wetu kuna jambo anasema. Hebu tusome katika mstari wa 17 tuone kwamba Muumba wetu Yahweh anasema vipi kuhusiana na wale watu ambao wanafuata wale watu bila kuwa wakijisomea maandiko, bila kuwa na uhakika wa jambo ambalo wanafundishwa kama ni la kweli ama ni la uongo. Je, Muumba wetu anasema vipi katika kitabu cha Isaia 9 mstari wa 17?
Kwa sababu hiyo Yahweh hatawafurahia vijana wao, wala hatawahurumia yatima zao, wala wajane wao, maana kila mtu ni mnajisi dhalimu, na kila ulimi hunena upumbavu. Pamoja na hayo yote, hasira yake haikugeukia mbali, lakini mkono wake umenyooshwa hata sasa.
Kwa hivyo wapendwa, kama jinsi tumeweza kusoma katika maandiko, tumeona kwamba Muumba wetu hafurahishwi na vijana wale, na kwamba anasema kwamba hasira yake haikugeukia mbali, lakini mkono wake umenyeshwa hata sasa. Kwa hivyo wapendwa, wakati huu ni Muumba wetu anawaita, anasema njooni tusemezane, hata ikiwa mliweza kufuata maneno yale na mkaweza kupotoka. Katika kitabu cha Isaia 1 mstari wa 15 na 8, Muumba wetu anatueleza vipi? Katika kitabu cha Isaia 1 mstari wa 18.
Haya, njooni tusemezane, asema Yahweh. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
Kwa hivyo Muumba wetu hata kuhesabulia makosa yale ikiwa utaweza kugeuka na kuachana na maneno ya wanadamu na nawe ukaweza kuokolewa. Na hivyo Muumba wetu kwa ajili ya upendo wake mwingi bado hajaweza kumtuma mwanaye akaweze kuchukua kusanyiko lake na kuweza kutawala naye katika ufalme wake wa miaka 1000, kwa sababu anayo nafasi kwa watu ambao wanaishi katika dunia hii wakaweze kumgeukia ili wakaweze kuokoka. Lakini kuna wale watu ambao hawataokoka ama hawataamini neno la kweli. Hebu neno la Muumba wetu linasema vipi katika kitabu cha Wathesalonike wa pili 2, kama jinsi tuliweza kusoma katika kitabu cha Wathesalonike wa pili mstari wa 10 na 11. Muumba wetu anasema vipi kwa wale watu ambao wamekataana na neno la kweli na wameamua kuwa watafuata maagizo ya wanadamu na wameamua kuwa wataenenda kulingana na jinsi roho zao zinapenda, bali si jinsi Muumba wetu anavyopenda. Hebu Muumba wetu anasema vipi katika neno hilo? Kitabu ni Wathesalonike wa pili mstari wa 10 na 11.
Na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Yahweh awaletea nguvu za upotevu kwa uamini uongo,
Mstari wa 12.
ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu.
Kwa hivyo wapendwa, kama jinsi tunaona ya kwamba Muumba wetu ananena na kusema kwamba wale watu ambao wamekuwa wakijifurahisha katika udhalimu, ya kwamba ataweza kuwakabidhi nguvu ya kuweza kuamini huo uongo ili wakaweze kuhukumiwa. Na kama jinsi tuliweza kusoma katika kitabu hicho hicho cha Wathesalonike wa pili, tuliona ya kwamba yule mtu mwenye kuasi ataweza kuja na miujiza, ataweza kuja na nguvu akiwa amewezeshwa na yule mwovu Shetani. Katika kitabu cha Wathesalonike wa pili 2 mstari wa 9, ataweza kuwa ni mtu ambaye amekuja kwa ishara na maajabu. Kwa hivyo katika siku hizi za mwisho tunasikia watu wakiuziwa maji, wengine hata wanapona, tunasikia wengine hata wanashukisha mawingu. Lakini hizo zote ni ishara za shetani ili watu wakaweze kuamini uongo. Lakini kulingana na neno la Muumba wetu ni kwamba kama ni nabii ni lazima akuwe ametumwa na Muumba wetu, na ili kumjua nabii ambaye ametumwa na Muumba wetu ni vyema kwamba tukasome maandiko, bali tusiwe watu wa kuweza kuambiwa tu maneno ambayo yamegoshiwa na uongo ili yakaweze kuwa matamu. Hivyo wapendwa, kama jinsi tumeweza kuona, Muumba wetu hafurahishwi na watu ambao wanafuata maagizo ya wanadamu. Hebu tusome katika neno la Muumba wetu pia katika kitabu cha Danieli 7 mstari wa 23 hadi mstari wa 25. Muumba wetu anasema vipi kuhusiana na yule mnyama wa nne ambaye ndiye tumeona ndiye mzee wa mwenye kuheshimiwa sana na ndiye kichwa na nabii wa uongo ambaye tumezungumzia kwa ufupi. Hebu tuone kuhusiana na huyu mzee mwenye kuheshimiwa sana. Tutazungumzia zaidi kuhusiana na huyu mzee mwenye kuheshimiwa sana ambaye ndiye anayeongoza dini zote katika dunia hii, katika ulimwengu wote, na ndiye mwenye kuheshimiwa sana ambaye tunaona anafananishwa na yule mtu ambaye aliweza kuangikwa mtini kando na Mwokozi wetu Yeshua, na ambaye aliweza kuwa mtu wa kusema ya kwamba unirehemu, na kwamba tunaona yule mtu alikuwa mwizi na yule mwingine nabii wa kufundisha uongo ni mnyang'anyi, kwa sababu huyu mwizi anatumia neno la Muumba wetu kama jinsi tumeona katika maandiko kulikuwa na majina matakatifu, akaweza kubadilisha na akaweza kuandika majina ya uongo. Hivyo huyu ndiye mwizi ambaye tunazungumziwa na andiko.
Kwamba atakuja. Na hivyo wapendwa, tukizungumza kuhusiana na andiko hilo katika kitabu cha Danieli 7 mstari wa 23, neno la Muumba wetu linatueleza vipi?
Akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia,
Akanena hivi. Kwa hivyo wapendwa, tumesikiza kwamba mnyama wa nne ndiye atakuwa mfalme wa nne juu ya dunia. Kwa hivyo kunao wafalme wanne katika dunia hii ambao wamekuwa wakitawala wakati wa Nebukadneza, na hata sasa kulikuwa na ufalme wa kwanza ambayo ndio ulikuwa mfalme wa Babeli, ndio ufalme ambao uliongozwa na Nebukadneza. Ufalme wa pili ukakuwa ufalme wa Medi na wa Perisi. Ufalme wa tatu ukakuwa ufalme wa Giriki, na ufalme wa nne ambayo ndio ulitawala kuanzia Mwokozi wetu alipokuja ndio ulikuwa ufalme wa Kirumi. Na hata wakati huo wa ufalme wa Kirumi, wakati wa Mwokozi na mitume, tunaweza kuona katika maandiko kwamba waliweza kupinga injili ile ambayo ilikuwa ikihubiriwa na mitume na manabii. Tutaenda hapo baadaye, ila kwa sasa hebu tusomewe katika kitabu cha 25 Danieli 7 ili tuone kuhusiana na huyu mnyama wa nne.
naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Huyu mnyama wa nne ambaye ndiye ufalme wa Kirumi ambao umeongozwa na yule mzee mwenye kuheshimiwa sana, atanena maneno kinyume chake aliye juu, na atadhoofisha watakatifu wake au wateule wake walio juu. Hebu tusomewe andiko hilo zaidi.
naye atawadhoofisha wenye haki wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria.
Kwa hivyo wapendwa, tumeona kwamba yule mzee mwenye kuheshimiwa sana au ufalme wa Rumi utaweza kuagiza kubadilishwe majira na sheria. Kwa hivyo wapendwa, kama ni siku ya Sabato ukaona kwamba wametangaza iwe ni siku ya Jumapili, na hivyo ikawa kwamba sheria kuhusiana na zile sikukuu ambazo Muumba wetu aliweka zikaweza kuhubiriwa kwamba wale ambao wanashika siku hizo kwamba ni watumwa na kwamba wanafuata maneno ambayo yalipitwa na wakati, na hivyo kukaweza kuwekwa Krismasi, Easter na sikukuu zingine nyingi ambazo ni kwa ajili ya kuheshimu miungu ya mataifa hii, na zile sikukuu za Muumba wetu zikaweza kuwa za kuchukiwa na yule ama wale ambao wanaweza kushika sikukuu zile wanaonekana ni kana kwamba hawakubaliani na kuja kwa Mwokozi. Lakini tutaweza kujifunza kuhusiana na mambo hayo, tukaweza kuona, je, mitume waliweza kutunza sikukuu zile? Je, manabii waliweza kutunza sikukuu zile? Na je, Mwokozi wetu aliweza kutunza sikukuu zile? Na je, kulingana na maandiko ni jambo gani Mwokozi alikuja kufanya kuhusiana na mambo yale? Kwa sababu wengine wengi wameweza kuwa wakifuata mafundisho ambayo yamefundishwa na wanadamu na kwamba neno la Muumba wetu likawa la uadui kwao. Hebu tusome wapendwa, katika kitabu cha Isaia 24 mstari wa 9. Muumba wetu ananena vipi kuhusiana na dunia hii? Kwa sababu watu wa dunia hii wameweza kumwasi Muumba wetu, wameamua kufuata mambo ya yule mzee mwenye kuheshimiwa sana au ufalme wa nne, ufalme wa Rumi, na wakaweza kukubaliana kuwa wataweza kufuata maneno yake. Hebu tusomee inasema vipi? 24 mstari wa 5.
Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa,
Dunia imetiwa unajisi kwa sababu ya watu wanaoikaa,
kwa maana wameziasi sheria,
wameziacha sheria,
wameibadili amri, wamelivunja agano la milele.
wameibadili amri, wamelivunja agano la milele. Mstari wa 6,
Ndivyo sababu laana imeila dunia hii,
laana imeila dunia hii,
na hao wanaoikaa wameonekana kuwa na hatia.
wao wanaoikaa wanaonekana kuwa na hatia,
Ndiyo sababu watu wanaoikaa dunia wameteketea, watu waliosalia wakawa wachache tu.
wameteketea. Kwa hivyo kama jinsi tunavyozungumza hivi, wale watu ambao wanakaa katika dunia hii tunaona wameteketea, watu wanaangamia kwa sababu ya kuto kuamini, kwa sababu ya kuto kumfuata muumba wetu, kwa sababu ya kuasi sheria za muumba wetu. Muumba wetu anatuma magonjwa kama corona, muumba wetu anatuma magonjwa kama swine flu ambayo ni kwa ajili ya watu ambao wanakula nyama za nguruwe na panya. Katika kitabu cha Isaia 66 mstari wa 16 na 17, Muumba wetu aliweza kuahidi wale watu ambao wanakula nguruwe na panya kwamba wataweza kufanyiwa hukumu. Hebu tusomee katika andiko hilo ili tukaweze kujikumbusha kuhusiana na jambo hilo.
Kwa maana Yahweh atateta na wote wenye mwili kwa moto na kwa upanga wake, nao watakaouawa na Yahweh watakuwa wengi.
Yahweh anaweza kuahidia kuwa wataweza kuuawa, anateta na wale wote wenye mwili ambao wanafanya nini? Katika mstari wa 17 tusomewe.
Watu wale wajitakasao na kujisafisha katika bustani nyuma yake aliye katikati, wakila nyama ya nguruwe na machukizo na mapanya, watakoma pamoja, asema Yahweh.
Kwa hivyo wapendwa, kama jinsi tumeona mzee huyu mwenye kuheshimiwa sana ameweza kuongoza watu katika ulaji wa nyama ya nguruwe na panya zaidi, na hata katika kitabu cha Ufunuo 18 mstari wa 2 tunaona kwamba wanabiashara wengi wameweza kufaidika kwa sababu ya hizo injili ambazo zimeweza kugoshiwa zikaweza kufanywa tamu, na pia zaidi ya yote tunaona hata wanyama wachafu wenye kuchukiza wanakuliwa na wale watu. Nyama za nguruwe zimewekwa sokoni na wanabiashara wanafuraha sana wakisikia kuhusiana na habari zile neema ambayo inahubiriwa kule kwamba njooni, mambo ya kukula haiangaliwi, mambo ya mavazi haiangaliwi, fanya jinsi unataka. Yale maneno yalipitwa na wakati. Hebu tuone katika kitabu cha Ufunuo 18 mstari wa 10, mstari wa 2 tuone kuhusiana na neno hilo.
Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, amekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza.
Kwa hivyo tunaona Babeli mkuu ameanguka na ndiye maskani ya kila roho mchafu, ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kwa hivyo wapendwa, kama ulaji wa nyama ya nguruwe na panya inaruhusiwa, kwa nini tukaweza kutajiwa kuna ndege wachafu wenye kuchukiza katika andiko hili? Hivyo wapendwa, tutaweza kujifunza jambo hilo siku nyingine, ila kwa leo tutazidi kuzungumzia kuhusiana na mada yetu ya siku ya leo. Hivyo wapendwa, kama jinsi tumeona ni kwamba huyu mnyama wa nne aliweza kubadilisha siku na ikawa kwamba siku ni Jumapili ambayo inaheshimika sana, na kulingana na jinsi ya ibada yao ya kuhubiri kuhusu neema, wakaweza kuwa wamepotoa maneno ambayo yalinenwa na Mtume Paulo. Hebu tuone kabla hatujaenda kusoma mambo hayo jinsi yalinenwa na Mtume Petro kwa watu wote wa mataifa. Kitabu cha Ufunuo 18 mstari wa 4 tunaelezwa vipi jinsi tutakazojiondoa kwa mtu yule, kwa sababu hukumu yaja na hukumu ishaanza, na watu wanakufa kwa magonjwa, na zaidi ya yote kuna hukumu ambayo inakuja zaidi kwa wale ambao watateseka milele na milele. Isaia 18 mstari wa 4 inasema vipi?
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake.
Muumba wetu anatuita kwa upendo sana akisema, tokeni kwake watu wangu, msishiriki dhambi zake na msiweze kupokea mapigo yake. Kwa hivyo wale ambao wanataka baraka ya Muumba wetu wakaweze kumgeukia, wakaweze kuona neno lake kuwa linafaa na si la kubadilika badilika, kwa sababu Muumba wetu anasema yeye si kigeugeu. Katika kitabu cha Malaki, Malaki ni ngapi? Ambaye anasema yeye sio kigeugeu, akaweza kusema hivi leo na akasema hivi kesho, na ndiposa hakuweza kumuacha Yakobo. Kitabu ni cha Malaki, Malaki ni 1 Nitaweza kusoma kitabu cha Malaki. Kitabu ni cha Malaki. Samahani. Okay. Kitabu hicho cha Malaki ambacho kimepotea kidogo, hebu nitajaribu kutafuta kwa haraka ili tukaweze kusoma. Kuhusiana yeye si kigeugeu. Muumba wetu anasema yeye si kigeugeu. Akasema hivi, kesho akasema hivi. Kama jinsi wanadamu wanavyofikiria ya kwamba atasema kwamba inastahili hivi, na muumba wetu alisema hivi. Hebu tuone katika kitabu cha Malaki 1 mstari wa 2, neno la muumba wetu linasema vipi?
Nimewapenda ninyi, asema Yahweh, lakini ninyi asema umetupendaje? Je, Esau siye ndugu yake Yakobo? Asema Yahweh, ila nimempenda Yakobo,
Nimempenda Yakobo, mstari wa 3.
bali Esau nimemchukia na kuifanya milima yake kuwa ukiwa, na urithi wake nimewapa mbweha wa nyikani.
Kwa hivyo tunaona muumba wetu anasema kuhusiana na Esau ambaye tunaona ndiye ana present mkia au nabii yule wa uongo. Anasema kwamba amempenda Yakobo na akamchukia Esau. Na hivyo wapendwa, kulingana na andiko hile, muumba wetu anasema ya kwamba yeye si kigeugeu, hawezi kugeuka aseme hivi leo na kesho ageuke aseme vingine. Kwa hivyo yule mwana wa Esau akitaka kugeuka na afate neno lake, muumba wetu ataweza kufurahishwa na huyu Esau. Lakini kwa sasa, kwa ajili huyu Esau bado anakuwa mtu mwenye ugomvi sana, na kwa ajili ya mwana wa muumba wetu tunaona kwamba ataishi kuchukiwa hadi wakati pengine ataweza kubadilika, kama ataweza kubadilika. Hivyo wapendwa, kulingana na neno hilo tumeona kwamba muumba wetu si kigeugeu aseme hivi leo na siku nyingine akaweze kusema vingine. Wapendwa, tuliweza kuona kwamba Muumba wetu aliweza kutuwekea baraka na laana, na kwamba wale watu ambao wanashika amri zake na maagizo zake ni watu ambao wanaweza kubarikiwa. Hivyo ni vyema tukaweza kujifunza na kutafakari kwamba mwanadamu hawezi kuja na kuweza kulaani ambayo Muumba wetu amebariki na akaweza kubariki mambo yake yeye mwenyewe. Kama kwa mfano wakati wa Balaamu na Balaki, wakati Balaamu ama sijui ni Balaki aliweza kuwa amekabidhiwa pesa kadhaa ili akaweze kusaliti yule mtumishi samahani, akaweza kulaani wana wa Israeli ambaye muumba wetu ameweza kumbariki. Hivyo kama jinsi muumba wetu anavyosema ni kwamba katika siku hizi ni kwamba hatuwezi tukageuza na kusema kwamba neno lake limeweza kuwa ya kitambo sana ama limepitwa na wakati. Wengi wanatusomea katika kitabu cha Wakolosai 2 mstari wa 14 ya kwamba wasiulizwe au wasiweze kuhukumiwa kwa sababu ya kuweza kushika Sabato. Wacha tuingilie katika jambo hili tukaweza kuiona kwa makini na kwa upole, kwa taratibu. Je, andiko hilo linamaanisha vipi? Na kabla hatujaenda hapo, ningependa kwanza tusome katika kitabu cha Petro wa pili, Petro ni wa pili, mstari wa 15 na 16, kuhusiana na ndugu samahani, Petro ni wa pili 3 mstari wa 15. Nimefungua Petro wa pili 2. Petro ni wa pili 3 mstari wa 15 na mstari wa 16 kuhusiana na neno la Muumba wetu ambalo lilizungumzwa na Mtume Paulo.
Na ndugu Petro akazungumza jambo, akasema vipi?
Nanyi uhesabuni uvumilivu wa Yahweh wetu kuwa ni wokovu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo alivyowaandikia kwa hekima aliyopewa.
Kwa hivyo wapendwa, kama jinsi tunavyosoma kulingana na jambo ambalo tunaandikiwa na ndugu Petro ni kwamba Paulo aliweza kukabidhiwa hekima na Muumba wetu, na tuweze kuhesabu uvumilivu wa Muumba wetu kuwa ni wokovu, uvumilivu wa Mwokozi wetu pia kuwa ni wokovu, na pia tena kama vile ndugu yetu mpenzi Paulo alivyopewa hekima kutuandikia kwamba tuwe na uvumilivu katika Mwokozi wetu. Mstari wa 16 kuna jambo ambalo ndugu Petro anazidi kuzungumza.
Vile vile kama katika nyaraka zake zote pia akitoa humo habari za mambo hayo. Katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa nayo, na mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara huyapotoa, kama vile wayapotoavyo na maandiko mengine kwa uvunjifu wao wenyewe.
Kwa hivyo wapendwa, kama jinsi tunaona ikizungumzwa na mtume Paulo na mtume Petro kuhusiana na nyaraka ambazo Paulo alikuwa akiandika. Kwa mfano, Paulo anaposema mkienda sokoni kuleni yote ambayo mnapata kule sokoni. Unapata watu wanasema ukienda hata ukipata nguruwe pita nayo.
Hayo.
Lakini Paulo hakukuwa akimaanisha jambo hilo. Paulo alikuwa ni mtu ambaye amesoma na alikuwa mtu wa Mfarisayo na ambaye alikuwa akifahamu mambo zaidi, ambaye tutasoma katika kitabu cha Marko 7 mstari wa 2 kuhusiana na mambo hayo ambayo Paulo alikuwa akiyazungumzia, ila watu wakaona kwamba anazungumzia maneno ya nguruwe na panya, ila si hayo wapendwa. Hebu tusomee katika kitabu cha Marko 7 mstari wa 2 na mstari wa 3, tuone ni mambo gani Paulo alikuwa akisema kwamba mkienda sokoni kuleni mambo yale, kuleni kila kitu mnapata kule. Alikuwa akimaanisha watu wa kule mambo ambayo Muumba wetu amesema ni najisi, ama alikuwa akimaanisha vipi? Hebu na tusomewe.
Wakaona wengine katika wanafunzi wake wakila vyakula mikono najisi, yaani isiyonawiwa.
Kwa hivyo tunaona wale wazee wa Israeli au Mafarisayo walikuwa na mafundisho yao wenyewe ambayo tunaona katika hicho kitabu tu cha Marko 7 mstari wa 9 tunaona Mwokozi alikemea mafundisho ya wanadamu ambayo walikuwa wakifundishana kwamba wasiweze kula kama wajanawa mikono, hiyo ni unajisi, na hivyo Mwokozi wetu alizidi kuwakemea. Na Paulo naye alipoitwa naye alizidi kuwakemea wale Mafarisayo kwa sababu ya jambo hilo. Na Paulo akiwa mtu ambaye alikuwa mfarisayo wakati fulani, alikuwa akizungumzia maneno yale ya unajisi ya kimwili au unajisi wa mikono, bali hakukuwa akizungumzia mambo ambayo Muumba wetu alikuwa akiyakemea, sasa anayaweka wakfu ama anayafanya kuwa ya kutumika. Bali tunaona ni yule mzee na aliweza kuhubiri na watu wakaweza kupenda mahubiri yake kwamba hizo vitu ziende sokoni, na watu wakaona hiyo ni utajiri mkubwa sana. Ukifuga nguruwe moja ikuweze kukupatia watoto 6, hiyo ni utajiri mkubwa sana, na ikawa ni biashara nzuri sana kwa watu ambao wamezaliwa na yule mtu au yule mzee mwenye kuheshimiwa sana. Hebu tuendelee kusoma katika mstari wa 3 tuone mambo yao yalikuwa vipi.
Kwa maana Mafarisayo na Wayahudi wote wasiponawa mikono mpaka kiwiko hawali, wakishika mapokeo ya wazee
Wakishika mapokeo ya wazee wao.
wao.
Hebu tuendelee mstari wa 4.
Tena wakitoka sokoni wasipotawadha hawali. Na yako mambo mengi waliopokea kuyashika, kama kuosha vikombe na midumo na vyombo vya shaba.
Kwa Kwa hivyo wapendwa, kama jinsi tumeona ni kwamba yule mzee mwenye kuheshimiwa sana au yule baba mtakatifu wa watu wa dunia hii, tunaona kwamba mambo yale sasa aliweza kuhubiri na kugeuza maneno haya ya Paulo. Hata Paulo akizungumza kuhusiana na siku ya Sabato akaweza kuwapa watu mawazo tofauti, na ikawa kwamba watu watengenezewe shule ya kuweza kujifunza maandiko, bali sasa neno halitatoka na muumba wetu likaweza kutoka nao, ili wakaweze kuwa na nia moja ya kuweza kupotesha watu wa mataifa. Kwa hivyo elimu ambayo inazungumziwa hapa ni elimu ambayo imetokana na Roho Mtakatifu wa muumba wetu, kwamba watu wakaweze kutii maagizo ya muumba wetu. Hebu tuone katika kitabu cha Wakolosai 2 mstari wake wa Wakolosai ni 2 mstari wa 14 hadi 16, ambapo watu wengi hutumia andiko hili kuweza kujitetea kwa sababu ya siku ambayo ni ya wanadamu. Hebu tusomewe katika kitabu hicho
Akisha kuifuata ile hati iliyoandikwa ya kutusitaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Akisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo.
Katika mstari wa 16.
Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato.
Kwa hivyo wapendwa, kama jinsi tunavyoona Mwokozi wetu kuna jambo aliweza kufanya wakati aliweza kuja na kufa kwa ajili yetu. Sisi watu wa mataifa hatukukuwa na nafasi hapo nyuma. Katika kitabu cha Waefeso ukisoma 2 utaweza kuona maneno hayo vyema. Hivyo ukisoma Waefeso 2, hebu turudi kwanza tusome tu kwa sababu ya kuweza kuelewa, wengine waweze kuelewa zaidi. Tusome Waefeso 2 kuanzia mstari wa 11 hadi mstari wake wa 16. Neno lile linasema vipi? Sisi watu wa mataifa hatukukuwa na nini, na sasa Mwokozi wetu vile alivyokufa ni jambo gani aliweza kutuletea? Hebu tusomewe.
Kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili,
Sisi ambao ni watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, ambayo sasa tunaitwa wasiotahiriwa.
mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwili iliyofanyika kwa mikono,
Mstari wa 12 ikasema vipi?
kwamba zamani zile mlikuwa hamna Mesia,
Hatukukuwa na Masihi kwa sababu Masihi aliweza kuja kwa sababu ya kondoo waliopotea wa wana wa Israeli.
mmefarakana na jamii ya Israeli,
Hata jamii ya Israeli ilikuwa ikishika Sabato, sisi hatukukuwa tukishika.
wageni wasio wa maagano ya ahadi ile,
Hatukukuwa na agano katika ahadi ile, na zaidi zaidi hatukukuwa watu ambayo wanastahili. Tulikuwa tukienenda kwa mambo yetu wenyewe na mafundisho yetu wenyewe.
mlikuwa hamna tumaini,
Hatukukuwa hata na tumaini.
hamna Yahweh duniani.
Yes, endelea.
Lakini sasa katika Mesia Yashua, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Mesia.
Lakini sasa, yes, sisi ambao tulikuwa mbali sasa tumekuwa karibu kwa damu yake Masihi.
Mesia.
Haleluya. Kwa hivyo kulingana na jambo hilo ni kwamba kwa Kiingereza inasema, but now in the Messiah Yahshua, ye who sometimes were far off are made nigh by the blood of the Messiah. Haleluya. Kwa hivyo wapendwa, watu wa mataifa tukapata neema pale, yale maneno ambayo hatukukuwa nayo sasa tunakuja kuyashika, na hatuyashiki kwa sababu ya mambo ya sheria, bali sasa kwa imani, si kwa kufuatwa, kama jinsi wale wana wa Israeli walikuwa na Walawi na walikuwa na kitabu kikubwa sana ambacho kilikuwa kikiwekwa kando ya sanduku la agano, wakifanya kuenda kinyume wanaadhibiwa. Bali sasa jambo hili tunaweza kuishika kwa hiari. Mtu anajua jambo hili nikifanya linapendeza muumba wetu, na huyo mtu anaamua kwamba atakuwa akifanya nini? Akizishika.
Na hivyo Mwokozi wetu akakuja na kuondoa uadui, kwa kuwa mtu wa mataifa hakukuwa anaruhusiwa kushika hata zile sikukuu. Hebu tusome katika kitabu cha Kutoka ni 12 mstari wa 43. Sheria ya Pasaka ilikuwa vipi kulingana na agano lile? Kwa sababu watu wa mataifa hatukukuwa na agano, ni lazima tungefanyiwa nini? Hebu tusome katika kitabu hicho, Exodus 12:43.
Yahweh akamwambia Musa na Haruni,
Yahweh akamwambia Musa na Haruni,
amri ya Pasaka ni hii,
amri ya Pasaka ni hii,
mtu mgeni asimle,
mtu wa mgeni asimle, na angetaka kula. Mstari wa 14 ilikuwa vipi?
lakini mtumishi wa mtu awaye yote aliyenunuliwa kwa fedha, akisha kumtahiri, ndipo hapo atamla Pasaka.
Na mtu wa kuajiliwa, je, angeruhusiwa kula?
Ndiyo.
Mstari wa 45 inasema vipi?
Akaaye kwenu hali ya ugeni na mtumishi aliyeajiriwa wasimle Pasaka,
Kwa hivyo wapendwa, kama jinsi tumeona Pasaka ambayo inazungumziwa hapa, yale ambayo ilikuwa katika agano lile la kale, watu wa mataifa walikuwa wametengwa kwa sababu hawakukuwa wamestahili machoni pa Muumba wetu. Na hivyo katika kitabu cha Wakolosai, samahani, tutarudi katika kitabu cha Waefeso 2 kwanza, mstari wake wa 10, wa 14, Mwokozi wetu akakuwa amani yetu, na akaweza kufanya nini? Hebu tuone, akakibomoa kiambaza cha kati na nini kikafanyika.
kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga.
Kwa hivyo Mwokozi wetu Yeshua akawa ni amani yetu, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. Tunaona katika kile kitambaa makuhani ambao walikuwa pale ndio walikuwa wana wa Lawi. Kwa hivyo ukuhani ule wa Walawi ukaweza kuwa ni wa kuisha, na tukaweza kupatiwa kuhani ambaye ni mwenye nguvu na ni kuhani wa milele na milele. Na huyu kuhani ambaye tunazungumzia sasa, tumeona kwa damu yake Masihi, sasa hakuingia katika patakatifu pa dunia hii, bali akaweza kuingia patakatifu pa patakatifu kule juu mbinguni kwa Baba wetu, na akaweza kuondoa kiambaza cha kati, kwamba watu wale wakaweza kuondolewa uadui, wakaweza kushika amri, wakaweza kushika maagizo kama na wale waliokuwa wameteuliwa zamani. Hebu tusome mstari wa 15.
Naye akisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hawa wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake.
Ndio. Yes. Haleluya. Kwa hivyo ile sheria ambayo ilikuwa ikisema kwamba mtu wa mataifa asimle Pasaka, tunaona yule mtu wa mataifa anapatiwa nafasi ya kwamba anaweza kutubu na akaweza kumgeukia Mwokozi, naye akaweza kuwa mmojawapo ya kushika maagizo ya Muumba wetu, na hivyo ule wadui ukaondolewa. Kunalo jambo katika kitabu cha Matendo ya Mitume 15, tutasoma ili tukitamatisha kuhusiana na jambo hili ambayo kuna watu walikuja na wakaweza kuzusha sana. Wale Mafarisayo wakawa ni watu wenye kuhukumu wale ambao wanashika wanamgeukia Mwokozi na kusema kwamba watu ni lazima sasa wakaweze kutahiriwa, ni lazima sasa wakaweze kushika mambo fulani na fulani, na kwamba Mwokozi wetu tunaona baada ya yeye kuja tunaona kwamba hakuweza. Hebu tusomee Mwokozi wetu alipokuja, mambo yale ya kutoa mambo fulani ama sadaka fulani ikaweza kuondolewa, nasi tukaweza kuwa huru bure kwa damu yake mwenyewe. Mstari wa kwanza inasema vipi Matendo ya Mitume?
Wakashuka watu waliotoka Uyahudi wakawafundisha wale ndugu ya kwamba msipotahiriwa kama desturi ya Musa hamwezi
Msipotahiriwa kama desturi ya Musa hamwezi kufanya nini?
kuokoka.
Hamwezi kuokoka.
Hivyo wapendwa, mstari wa 5 pia ikasema vipi?
Lakini baadhi ya madhehebu ya Mafarisayo walioamini wakasimama wakisema, ni lazima kuwatahiri na kuwaagiza kuishika Torati ya Musa.
Wakasema nini? Kwa hivyo ile jambo ambalo wale watu walikuwa wakisema ni wale watu wa mataifa wanashika aje Sabato, wanashika aje sikukuu ambayo tumeona katika kitabu cha Wakolosai. Wakolosai tulisoma 2 mstari wa 16, tukaona mtu asiwahukumu kwa sababu ya nini?
Ya chakula.
Kwa sababu ya vyakula. Kwa sababu wewe mtu wa mataifa sasa umefundishwa utakula vyakula ambavyo ni najisi mbele za Muumba wetu. Mtu asikuhukumu kwa nini unashika na haikukuwa ya watu wa mataifa. Mwokozi aliweza kukununua ili ukawe kuwa mtu wa kumpendeza Muumba wetu, kwa sababu Mwokozi wetu hakukuja na sheria yake mwenyewe, bali ni ile sheria ambayo Muumba wetu aliweza kupeana, ndiyo Mwokozi wetu anakuja kuipa nguvu. Hebu mstari wa 10, baada ya wale madhehebu ya Mafarisayo ambao walimwamini Mwokozi wakasema hivyo, wazee na mitume wakaingia katika mkutano na maombi, nao wakaweza kuja na suluhisho. Mstari wa 10 kuna neno ambalo Muumba wetu anasema ya kwamba hebu tusomewe.
Basi sasa mbona mnajaribu yawe na kuweka kongwa juu ya shingo za wanafunzi, ambalo baba zenu wala sisi hatukuweza kulichukua?
Kwa hivyo tunaona Muumba wetu akaweza kumtumia mtumishi Petro kuuliza kwamba mbona mnaweka kongwa juu ya shingo ya wanafunzi? Ni lazima huyu mtu awe amenunuli.
Menunuliwa.
Tuliona katika kitabu cha Kutoka ni 12 mstari wa 44 ukiendelea, lazima huyu mtu ndiye qualify kuwa anashika zile vitu. Kitu cha kwanza awe mtumwa, kwa sababu mtumishi ambaye analipwa hakukuwa anaruhusiwa kufanya nini?
Mtumishi, mtumwa,
Kufuata maagizo ambayo Muumba wetu alipatia watu wale. Lazima huyu mtu kwanza awe mtumwa, na baada ya kuwa mtumwa akaweze kufanya nini?
Tairi.
Kutahiriwa. Na baada ya kutahiriwa sasa huyo mtu anaruhusiwa kuwa atashika yale maagizo ya Muumba wetu. Kwa hivyo yale maneno ambayo yalikuwa yanataka kuletwa hapa na yale madhehebu ya Mafarisayo ndiyo tunaona pale yaliweza kukemewa sana, na ikawa kwamba wasiweze kuendelea kufanya jambo hilo, na ikawa wakaweza kutuma barua kwa watu wa mataifa ambao wameweza kumwamini Muumba wetu. Katika mstari wa 19 tukiendelea mstari wa 19, hebu tusome hilo andiko kama andiko la mwisho kwa sababu ya wakati, na tutaweza kukutana siku nyingine Muumba wetu akiweza kutukabidhi. Hebu tusomewe.
Kwa sababu hiyo mimi naamua hivi, tusiwataabishe wale waliomgeukia Yahweh katika mataifa,
Yes. Tusitabishe wale waliomgeukia Yahweh katika mataifa. Mstari wa 20.
bali tuwaandikie kwamba wajiepushe na unajisi wa sanamu
Wajiepushe na unajisi wa sanamu na uasherati
na uasherati na nyama zilizosongolewa
na nyama zilizosongolewa na damu.
na damu. Kwa maana tangu zamani za kale Musa anao watu wahubirio mambo yake, katika kila mji husomwa kila Sabato katika masinagogi.
Yes. Kwa hivyo wapendwa, kulingana na andiko hilo tunaona kwamba watu wa mataifa, mifano ambayo imepeanwa hapa ni kwamba wajiepushe na unajisi, wawe watu wa kuachana na mambo ya kisherati na waachane na nyama ambazo zisongozelewa na damu. Hizo ni baadhi tu, kwa sababu hawangeweza kutaja mambo yote katika nyaraka. Na hivyo wapendwa, mambo ambayo yalikuwa ambayo ni kuwekelewa kongwa, lazima wakaweza kutahiriwa, lazima wakaweza kutoa madhabihu, mambo yale yakaweza kuwa ya kuisha pale. Tukaona Muumba wetu hafurahishwi na madhabihu ambazo wanadamu wanatoa, bali anafurahishwa na kutii Muumba wetu. Na ndiposa tunaona pale wale watu wa mataifa wakaruhusiwa sasa wamtii Muumba wetu, bali wasiwe wakitii kwa sababu ya Kufanya dhabihu fulani ambayo Mwokozi alishatoa na akalipa yote. Hivyo wapendwa, kama jinsi tunaona hata wakati wa Ayubu, tukiweza kufanya hesabu mambo ambayo alikuwa akimfanyia Muumba wetu ya kumtolea dhabihu, tunaona dhabihu zingine hazikukuwa zinamfurahisha Muumba wetu. Na wale wana wa Ayubu, ukisoma katika kitabu cha Ayubu 1 mstari wa 4, walikuwa wakienenda kinyume na matakwa ya Muumba wetu au kinyume na maagizo ya Muumba wetu, wakisherehekea siku za kuzaliwa na wakiweza kukula na kunywa vitu vileo. Na Muumba wetu baba yao alipokuwa akienda kila siku baadaye akiwatolea sadaka ya kuteketezwa kwa sababu ya dhambi zao, Muumba wetu hakuangalia ile sadaka. Ufahamu kwamba katika kitabu cha Ayubu 1 mstari wa 2, Ayubu alikuwa na watoto 10 na watatu wao walikuwa wasichana, na vile vijana wake Ayubu au wavulana wake Ayubu ambao ni 7, kila mtu akisherekea sikukuu yake ya kuzaliwa wanaita na dada zao wanakuwa watu 10. Na katika kusherehekea sikukuu hizo tunaona katika mstari wa 5 hapo ya Ayubu kwamba wale wana wa Ayubu, Ayubu alitoa kulingana na hesabu ya kila mwana. Kama ni kutoa, Ayubu alikuwa anatoa sadaka 70 kwa muda wa mwaka mmoja. Kama ni Ayubu alikuwa anatoa njiwa 70, ama alikuwa anatoa kitu fulani kife kwa ajili ya wale wana wake. Tunaona Muumba wetu hakuangalia dhabihu hizo zote ambazo mtumishi Ayubu alikuwa akitoa. Katika mstari wa 19 na 20 hapo ya Ayubu tunaona wale wana wake walienda na waliweza kufa kwa ajili ya kutomtii Muumba wetu. Kwa hivyo wapendwa, jambo ambalo linamfurahisha Muumba wetu si dhabihu, bali ni kutii na kuweza kumpendeza. Na ndiposa wale mitume wakaweza kuandika ya kwamba wale watu wa mataifa wakawe tu watu wa kujiepusha na mambo ya usherati, mambo ya sanamu, nyama ambazo zilisongolewa na damu, vitu kama hizo ambazo ni za kumchukiza Muumba wetu. Si kwamba waliweza kutaja mambo haya peke yake ndiyo yatakuwa yakifuatwa, bali tutasoma zaidi kulingana na jinsi Muumba wetu atakavyotuwezesha na kutupatia fursa nyingine tukaweza kujifunza mambo mengi zaidi. Hivyo wapendwa, kwa mambo hayo machache au mengi ambayo tumeweza kujifunza, nikaweza kushukuru kwa sababu ya muda wako kuwa pamoja nasi hadi tamati. Na ikiwa unayo swali yoyote vile, ukaweza kuwa huru kuweza kuuliza. Nambari ya simu ambayo unaweza kuuliza swali, unaweza kuuliza katika 0717 065 073, 0717065073. Pengine ndugu ambaye amekuwa akinisomea andiko anaweza pia kupeana nambari yake. Ukiweza kuwa na swali unaweza kumuuliza.
Nambari ni 04 0748 068707, 0748 068 707.
Kwa hivyo nambari hizo sio za M-Pesa bali za kuuliza maswali. Kama jinsi tuliona neno hili tulipata bure na tunapokea bure. Wapendwa, mbarikiwe kwa wakati wenyu. Sabato njema mahali popote mlipo. Yahweh awe nanyi na mbarikiwe.
Amen.